Tungependa utuelezee leo ni siku gani na ni kuna nini hapa, na tunaona timu mbalimbali, lakini tunaona kuna vitu mmeviandaa, zawadi na vitu mbalimbali kuhusiana na AFRICAB. Naomba uzungumzie hilo.
Okay, leo ni siku ambayo tunakutana wafanyakazi wote wa AFRICAB ambao ni sherehe inakuwa kila mwaka ambayo inafanyika, na kama unavyoona sasa hivi ni mwaka karibuni wa 23. Kwa hiyo kwenye sherehe hii ni kuwafanya wafanyakazi wa AFRICAB kukumbushana kwamba tunafanya kazi, lakini pia wote sisi ni ndugu. Sawa, kwa tufanye kazi kwa umoja, kwa ushirikiano, na pia hii inafanya pia kutukumbusha kwamba sawa, kama unavyoona mabosi wetu leo wote wapo hapa, kwamba tupo pamoja nao. Kwa wafanyakazi wanajihisi kwamba si wafanyakazi bali pia ni familia.
Na utaratibu mnakuwa mnaufanya kila mwaka?
Yes, kila mwaka, kila mwisho wa mwaka, kwa kwenye tarehe 22 mpaka 23.
Na hizi timu zinazocheza zinatoka wapi au ni wafanyakazi wa humo ndani ya AFRICAB?
Yes, hizi timu unazoziona hapa, hao ni wafanyakazi. Yes, ni wafanyakazi wa AFRICAB kutoka viwanda mbalimbali, kwa sababu unavyoongelea AFRICAB ni group of company. Kwa kuna makampuni karibuni 12 ndani yake. Kwa katika makampuni tofauti tofauti ndani kwa tunapata wachezaji wanajiunga, wafanyakazi, kwa timu zinashindanishwa hapa.
Na AFRICAB kama wafanyakazi ambao wameunda timu mbalimbali za mpira ni kutoka hapa hapa Dar es Salaam au kutoka nje ya mkoa?
Kwa sasa hivi tumeanza na Dar es Salaam. Sasa tumeanza na viwanda vyote ambavyo Dar es Salaam, lakini kwa baadaye tunapo kama tunakuwa AFRICAB, kwa tunaenda mbali zaidi, kwa at least tutafika mpaka mikoani.
Pale kwenye meza tunaona mna zawadi mbalimbali, labda mna utaratibu wa kugawa zawadi gani na ni kwa ajili ya nani au kwa ajili ya wafanyakazi bora?
Pale kuna zawadi mbalimbali. Kuna zawadi kwa sababu ya mashindano mbalimbali ambayo yameandaliwa, sawa kama unavyoona, na pia kuna zawadi za wafanyakazi bora.
Aha.
Yes, huo utaratibu ambao tuna wafanyakazi bora wa cha kwanza kiwanda kimoja kimoja na wafanyakazi bora kwa ujumla.
Aha.
Yes.
Basi labda na wito kwa wa makampuni mengine ambapo yanahitaji sana kuwa karibu na wafanyakazi kama hivi, naona mmekula, mmecheza, mmefurahi.
Kitu kikubwa ambacho naweza kusema kwa kampuni mengine ni kama tunavyoona, kwa sababu kazi tunafanya, lakini pia ndio tukumbuke kwamba kuna siku ambayo tutakuwa pamoja sote, na swala tena la yani la kuwa kama mfanyakazi na bosi, lakini kuwa kama familia.
Aha.
Sawa, na tufanye kazi kwa pamoja.
Kwa hiyo leo mameneja, masupervisor wote wameingia.
Wote kama unavyoona, wote tunaotuona mameneja hapa, huwezi kumjua nani manager nani mfanyakazi wa kawaida. Sawa, lakini wote tunakuwa pamoja, tunafurahia kama unavyoona.
Sasa unaweza kuongea kidogo.
Hii tumefanya kwa ajili ya kuonyesha undugu yetu na wafanyakazi kwamba duniani tulizaliwa hivyo hivyo na tunarudi hivyo hivyo, hamna, sio kama mabosi wala mfanyakazi.
Aha.
Sisi wote tuko pamoja, na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, mwaka huu tumefanya vizuri, lakini mwakani tutaongeza.
Aha.
Hii wafanyakazi wanakuja hapo, ile wanayocheza mpira sio mpira, ni undugu inaongezeka.
Aha, okay.
Ndio maana tunafanya hii sherehe, na unaona wote mameneja wa supervisor wanapata ile bonding na wafanyakazi pia.
Aha. Aha.
Sasa utatuombea Mungu amweke rais wetu salama, atuweke afya yetu nzuri na Tanzania iendelee.
Aha, sisi tunakushukuru sana.
Asante sana, asante, shukrani.